Expensive life, expensive life, expensive life. Toka tumepata uhuru mwaka 1961, alioishi maisha haya ghali ni mtu mmoja tu, Ghalib Said Muhammad na Kansela Salah. Leo nimeingia kwenye historia, mtu wa tatu kuishi maisha expensive life, expensive life. Na wakumbusheni vitu kama hivi vinapatikana Precious Store. Precious Store, vitu kama hivi vinapatikana. Tazama hichi kitu, mke wangu amepumzika kwanza, ana stara, kajistiri, alafu tena amekaa kwenye kiti ambacho cha ndoto yake. Precious Store, hawa wanapatikana Mbezi Beach opposite na Juliana, njia ya kwenda Afrikana pale kwenye mataa, unaona pale Precious Store hapo chini naweka namba yao ya simu. Hata wewe ukitaka maisha haya unaweza kuyapata. Tazama na kusema expensive life. Huu mwamvuli kukiwa hamna jua unafanya hivi. Wewe ulikuwa unajua hichi? Ulikuwa unajua kama huu unaweza ukafungwa hivi? Ulikuwa unajua? Huwezi kujua hichi kitu. Ni Precious Store tu, wanapatikana Mbezi Beach Afrikana. Maisha ghali. Na hichi mke wangu niliwaambia tunakaa wawili na hapa tunaweza ukadeka. Deka, deka mama, deka, deka, deka wakati wako. Deka, deka mama. Deka. Huu mwezi wa Ramadhani, deka kwa mme wako wa halali. Mimi ni halali yako, mimi ni halali yako. Deka unapoweza. Deka, deka mama, deka. Asante kwa Precious Store, watu wa maana kabisa. Vitu kama hivi tutavipata wapi jamani? Precious Store, the one and only. Expensive life, expensive life, maisha ghali kuwahi kutokea toka tumepata uhuru. Hala. Perfect abaya, wapo na perfect abaya, alafu wapo na perfect kanzu. Tazama kanzu ulovaa kutoka perfect kanzu, lakini abaya imetoka perfect abaya. Simama mke wangu. Look at her. Look at her. Asante kwa perfect abaya, asante kwa perfect kanzu. Msimu wa mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, niwakumbushe hata nyinyi mnaweza mkapata mavazi haya ya stara. Tazama, wanasema mwanamke stara. Tazama alivyojistiri mke wangu. Hii yote ni mambo ya perfect abaya, perfect kanzu. Mtu wa maana kabisa. Turn around mke wangu, alione vizuri. Turn around. Mashallah. Angalia mwanamke amejistiri vizuri. Hapa leo kukutana naye unaweza kujua kama huyu ni Mrs. DC Mwijaku, unaweza? Hauwezi. Mtu wa maana kabisa. Call me DC Mwijaku. Expensive life. Expensive life. Maisha ghali hajawahi kutokea. Nipo kwenye kasi. Hapo sitokaa hapo nikuangalia mke wangu. Kaa hapo nikuangalie. Jiachie mama. Unaniona, unatuona wote. Matias, acha roho mbaya. Perfect abaya, perfect kanzu ndo ametupendezesha sisi juu mpaka chini. Tazama mke wangu alivyopendeza. Jiachie, jiachie, this is yours. Expensive life. Hala na Serena hapa. Mtu wa maana. Watu wa maana kabisa. Sawa wale. Sawa wale. Kwema jamani, wazima. Watu wa maana kabisa je. Watu wa maana, ongea na kuwe babu.
Wewe ana gari
Hebu kuja na gari? Basi shoga mke wangu ni mtu wa maana kabisa. Vipi, msalimie mzee. Msalimie mume wako, sawa? Mimi nimepata mrembo wangu hapa.
Baba,
Watu wa maana. Watu wa maana kabisa hawa.
wasalimie.
Wale mliosema yuko Serena na mwanaume waongo. Mliosema yuko Serena na mwanaume waongo. Mke wangu yuko mwenyewe. Mtu wa maana kabisa. Mke wako anafuturu wapi? Wewe mke wako anafuturu wapi? Kuna jambo nilikuwa namna hapo kwa faraja sana. Karibuni kwenye futari. Niko na naibu waziri pamoja na mkurugenzi wa Silent Content na Kilimanjaro Star Cargo. Bwana mkubwa ndio anatufanya tunavimba mjini. Ndio nimejenga. Mheshimiwa naibu waziri, usia wako. Usia wako ni 1.3 milioni. Usia wako kwa kazi. Allahu Akbar. Wa alaikum. Channel inayo. Wa Hao ni matajiri, hao ni matajiri. Umealikwa? Asante. Kamwambia kiasi tajiri analipa ngapi? Peleke umra. Mbona unataka kunipeleka umra tena? Niliomba
Kwa hiyo akimaliza nitakulipa baadaye.
Haya, picha hiyo. Iko na mtoto wa tajiri. Shikamoo. Hii ndio picha ya GSM yenyewe. Shikamoo. Halo. Nakubebea chakula, sawa eh? Wallahi nakubebea chakula. Watu wa maana, mtoto wa tajiri mbu huyo. Niko vizuri sana. Mtoto wa tajiri huyu. Twende, unakula nini? Unakula nini nikubebee? Maini? Miligisi? Nitakubebea, nitakubebea. Hapa naomba nikubebee. Tafadhali. Basi mwambie baba nipe chochote. Nataka kwenda umra. Mwambie baba nataka kwenda umra. Nimebembeleza huu mwezi wa sita umra, Ramadhani isiishe. Nisaidie, sawa? Inshallah, inshallah usisahau. Makbul, mtoto tajiri kafungua lo. Umra hii hapo. Asante baba, kama.